Tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2020 CAG aliwasilisha taarifa kwa ajili ya ukaguzi ambao aliufanya kati ya mwaka wa fedha ambao unaishia Juni 2020. Kwa hivyo kwa kawaida kwenye zile taarifa za CAG yanakuwemo mambo mengi, hoja nyingi zinakuwemo, na zile hoja hupelekea kamati ya bunge ya hesabu za serikali, yani PAC, kuzijadili na hatimaye kuziwasilisha bungeni. Kwa hivyo leo kamati ya PAC imewasilisha taarifa pale bungeni. Sasa kwenye ile taarifa ilipotolewa, mimi nilikuwa waziri wa maliasili na utalii, na CAG alipokuwa anawasilisha taarifa zake alinigusa moja kwa moja, sio tu binafsi kama Hamisi Kigwangalla, lakini pia alinigusa kama waziri wa maliasili na utalii. Kipindi hicho nilikuwa na hudumu kwenye nafasi hiyo, na alizungumzia vitu vingi ambavyo kimsingi vilikuwa peti peti, vitu vidogo vidogo, lakini pia vitu ambavyo hakuvithibitisha. Kwa hivyo taarifa ile ilipelekea kunichafua mimi mwenyewe binafsi na kunisababishia maumivu binafsi, kusababisha maumivu kwa wapendwa wangu, kwa ndugu zangu, kwa mke wangu, watoto wangu na marafiki zangu, na pengine maumivu ya kisiasa jimboni kwangu. Lakini kwa kuwa mimi sio mbunge mgeni, ni mbunge mzoefu, sikutaka kujibu maelezo aliyotoa CAG. Na hakuishia pale, mwaka jana pia alirudia maelezo yale yale hata baada ya mimi kumpa taarifa sahihi ambazo hapa ninazo na nitawapeni tu. Alirudia tena maelezo yale yale bila kurekebisha kitu chochote kwenye taarifa yake. Kwa hivyo mimi nilinyamaza kiungwana, na nilinyamaza kwa sababu ninaheshimu taasisi ya CAG kwenye nchi. Ni taasisi muhimu, ni taasisi ambayo inasaidia kuweka checks and balances kwenye fedha za umma. Inakuwa kama jicho la wananchi kwenye mali ya umma. Na kwa heshima hiyo niliamua kunyamaza, kupisha taratibu za kibunge zifanyike, na hatimaye mimi ningesema upande wangu wa hadithi ili wabunge waelewe na umma wa Tanzania uelewe, na zaidi zaidi wananchi wenzangu wa jimbo la Nzega vijijini ambao wamenipa dhamana ya kuja kuwawakilisha huku. Sasa leo ndio siku ambayo nilikusudia kutoa upande wangu wa story, kueleza maelezo ya upande wangu, lakini bahati mbaya sana ndio hicho kilichotokea, sikuweza kuruhusiwa kuzungumza pale ndani. Sasa mambo ni mengi sana, lakini sikusudii kupoteza wakati wenu kwa kiasi kikubwa, lakini nitasema tu kwa uchache kwamba nukta ya kwanza, nimechafuliwa sana, nimeonewa sana, na kwa muda mrefu niliamua kunyamaza kwa sababu ya kuheshimu sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Lakini sasa umefika wakati wa mimi kusema. Kwa hivyo nitasema jambo hili kuanzia leo na mpaka milele. Nitasema upande wangu wa hadithi. Na kwa nini nitasema? Kwa sababu uongo ukirudiwa rudiwa sana bila kurekebishwa huaminiwa, hugeuka kuwa ukweli. Lakini la pili, nitasema kwa sababu mimi ni mwanasiasa na ni mwanasiasa ambaye ninachaguliwa na wananchi. Yaani dhamana yangu kuwepo hapa ndani ya bunge inatokana na kura za wananchi wa jimbo langu. Na kwa msingi huo ninaishi kwa heshima na imani ya watu wanaonipigia kura. Kwa hivyo kuwa msafi ambaye sina mashaka yoyote yale kwenye uaminifu wangu, kwenye uzalendo wangu, kwenye uadilifu wangu ni jambo la msingi sana. Na ndio maana nasema ni lazima niseme ili kusafisha taswira yangu kwenye jamii, ili kusafisha taswira yangu miongoni mwa wabunge wenzangu, ili kusafisha taswira yangu miongoni mwa washabiki wangu wanaonifuatilia katika harakati zangu za kisiasa. Sasa kwa msingi huo, kwanza ninakanusha tuhuma zote ambazo ziliandikwa kwenye ripoti ya CAG ni za uongo na hakuna hata moja iliyo ya ukweli. Sijawahi kuiba pesa, sijawahi kula rushwa kwenye wizara niliyokuwa naisimamia, na ni kimsingi nilisimamia wizara ile kwa uzalendo, kwa uaminifu na kwa kutumia vipawa vyangu vyote na kwa weledi wa hali ya juu sana. Na kila mmoja wenu ni shahidi. Nikianza kutaja hapa mafanikio tutakesha. Kwa sababu tutaanzia, nilikuta wizara inapokea watalii 900,000 kama na 40 na kitu hivi.
Lakini mimi nimeipeleka mpaka kufika zaidi ya watalii 1,600,000. Nilikuta wizara kwa mwaka inachangia kwenye pato la taifa takriban trilioni 3. Mimi nimeipeleka mpaka trilioni 6.5. Nilikuta wizara ina national parks 16. Mimi nikaipeleka mpaka kuwa na national parks 22. Na ninaweza nikataja mafanikio na mafanikio. Tanzania Safari Channel haikuwepo kabla yangu, nimeanzisha mimi. Urithi Festival haikuwepo kabla yangu, nimeanzisha mimi. Na mambo mengine mengi ambayo ninaweza nikayasema mpaka asubuhi. Lakini hilo sio lengo langu haswa. Lengo langu ni kueleza yale machache ambayo CAG aliyagusa, kwa sababu yanaenda kuchafua yale zaidi ya 100 mazuri ambayo niliyafanya katika kipindi changu cha uongozi. Kwa sababu haya machache aliyoyasema, na kwa bahati mbaya sana hayana ushahidi wowote, ndiyo yanayonitambulisha mimi kwa watu kuliko yale mazuri ambayo niliyatenda nikiwa mtumishi kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Na nitaanza kwa kusema, kwa mfano, kwenye taarifa ya CAG ukurasa wa 256 kifungu cha 13.212 kwenye taarifa yake ya mwaka wa fedha unaoishia Juni 2020, CAG anasema kwamba kwenye Urithi Festival shilingi bilioni 2.085 zilitumika nje ya bajeti iliyokuwa imetengwa. Haya sio maelezo sahihi kwa sababu bajeti ya Urithi Festival ilitungwa toka mwaka wa fedha uliopita na iliwekwa kwenye kila idara na taasisi ambazo zilikuwa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na kwa hivyo ulipofika wakati wa utekelezaji, pesa zilitolewa kwenye zile taasisi kwa ajili ya kwenda kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika kuhakikisha kwamba Urithi Festival inafanyika. Na Urithi Festival ilizinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa ni rais wetu wa awamu ya 6, na ilifungwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye mpaka leo bado anaendelea kwenye nafasi yake ya waziri mkuu. Kwa hivyo ni tamasha ambalo lilipitia mchakato wa maandiko, utafiti na hatimaye mpango kazi ukawekwa, bajeti ikawekwa, kamati zikatengenezwa na utekelezaji ukafanyika. Na wakati maamuzi yale ya mwisho kabisa yanakuja kufanywa kwamba nini kifanyike, nani apewe jukumu gani, bahati mbaya mimi mwenyewe ambaye nilikuwa ni mwanzilishi wa hili tamasha nilikuwa nimelazwa hospitali, wala sikuwepo ofisini. Yaani nilikuwa nimepata ajali tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2018 na tamasha lilikuwa linafanyika mwezi wa 9. Kwa hivyo walivyoamua wanampa sijui Clouds kuhusu promotion, TBC kuhusu kurusha live, mimi sikuwepo hata ofisini, kwamba wanamuita msanii gani, msanii gani haitwi, mimi sikuwepo ofisini, nilikuwa hospitali. Kwa hivyo sikuwa hata nafanya kazi. Kwa hivyo waliokuwepo ofisini walitekeleza hayo majukumu. Lakini CAG kwenye taarifa yake aliyoitoa mwezi Aprili mwaka juzi na hata mwaka jana aliendelea kurudia tu kwamba mimi ndiye niliyeelekeza hizo pesa zipewe hizi taasisi, wakati mimi hata sikuwepo ofisini. Kwa hivyo ndio maana nilitaka kuongea pale ili kusafisha jina langu. Lakini mbali na hivyo, anasema serikali haikukusanya withholding tax ambayo ni kodi ya zuio. Anasema hakukuwa na ushindani katika wale TBC Clouds kwa mfano alipewa tenda hiyo ya kuleta wasanii na kusimamia matamasha, majukwaa na vitu vingine, alipewa milioni 629. Wanasema hakushindanishwa na mtu mwingine. Sasa mimi kama waziri, hata kama ningekuwepo ofisini, hilo jukumu la utaratibu wa kumpata mzabuni sio jukumu la waziri hata siku moja. Ni jukumu la afisa masuuli na mtendaji mkuu. Kwa hivyo kama Clouds alipatikana bila ushindani, sio jukumu la waziri ambaye yuko kwenye nafasi hiyo ya waziri. Lakini kwenye taarifa anatajwa waziri wa maliasili na utalii. Kwa hivyo nitaeleza kwa nini nasema hivi kwamba majukumu yalipaswa kutekelezwa na mtendaji mkuu, lakini anatajwa waziri. Nitaeleza kwa nini. Nimeshambuliwa kwa muda mrefu na nilinyamaza, lakini sasa sintonyamaza, na kwa utangulizi ninaeleza hayo. Mifano mingine ni kwa mfano, tulifanya ziara ya kupanda mlima Kilimanjaro na wasanii zaidi ya 269 na watu maarufu wakiwemo wabunge, mabalozi, na tukapanda. Gharama ambayo serikali ililipa kutoka kwenye taasisi ya TANAPA na taasisi ya Ngorongoro ilifika milioni 171. Na hii Ni gharama ndogo sana ukilinganisha gharama ya kupandisha mtalii mmoja kwenye mlima ya shilingi milioni 2 ambao ndio standard, kwamba Mtanzania akitaka kupanda mlima atalipa shilingi milioni 2 gharama atakayoinkaa kwa ajili ya kupanda mlima. Sasa ukichukua watu 269 zidisha mara milioni 2 unapata zaidi ya shilingi milioni 540 na 38 hivi. Ukipata milioni 538 zilizotumika ni milioni 171. Maana yake ni kwamba hapa tulipanda mlima kwa gharama za chini mno, kwa gharama ambazo hazipo. Na maana yake ni kwamba tulipanda kwa ufadhili wa taasisi nyingi mbalimbali na hazikuwa hizi taasisi mbili tu ambazo ziko chini ya wizara.